Waqada alladhina kadhabu Allaha wa rasula, na watu wengine ambao toka hapo wana tabia ya kumuasi Allah na mtume wake, wao hata hawakujisumbua kwenda kutengeneza dharura, wao wameamua tu sendi sendi, qaada, wamebaki, hawakwenda kutoa hata dharura ya uongo, na maagizo waliopelekewa hawakuyatekeleza. Fanyeni hivi, hawataki, wanabaki tu hivyo hivyo kama walivyo. Mtu anaambiwa swali umsujudie Mungu wako, hataki, hataki kusujudi. Idha qila lahum irka'u la yarqaun, wakiambiwa swalini hawaswali, mpaka siku hiyo watakapokwenda kukutana na aliyewaleta ndo watakapojua ubaya walichokifanya. Lakini wakijua, wakijuta, haisaidii kitu. Waqada anil jihadi, wamebaki nyuma, hawakutekeleza agizo la jihadi. Alladhina, watu ambao kadhabu Allah wa rasulahu, wamekadhibisha maagizo yote ya Allah na alivyoyatoa mtume. Allah kasema hakuna anayeamini habari ya Allah, mtume kaagiza, hakuna anayeamini agizo la mtume. Kwa hiyo hawa wao maagizo yaliwafika, hawakwenda kutaka dharura hata hiyo ya uongo, na hawakutekeleza kitu. Washamba hao. Kuna wengine kidogo wameona watengeneze dharura, wengine wakajikalia tu, hawakutekeleza dharura wala hawakutekeleza agizo. Hawakutengeneza dharura ya kujitoa kimasomaso wala hawakutekeleza agizo lililotolewa, ambayo kwa lugha ya kisiasa inakuwa ni presidential order, agizo la kiongozi mkuu, kataka tufanye hivi. Mtu anakataa kutii jambo kwa manufaa yetu sote, anakataa mtu kutii. Kwa hiyo watu hawa nao washamba walifanya uasi kama huo, fi da'wa al-imani, wamemkatalia Allah na mtume na wakawa wamesema uongo kwa kule kudai kwao Waislamu. Mtu kama huyo akidai mie Muislamu kama wewe, anasema uongo kwa sababu Muislamu huwa mnyenyekevu na mtiifu. Kadhabu Allah wa rasulahu, wamemkadhibisha Allah na wamemkadhibisha mtume wa Allah fi da'wa al-imani, pale wanapodai na sie Waislamu waumini tumeamini. Sasa wewe muumini gani unaamrishwa jambo linalohitaji uwajibikaji unakataa kuwajibika? Unakatazwa jambo ambalo ni baya, unaambiwa lina madhara, we unalifanya. Muumini gani sasa? Wahum qaumun, na hawa ni watu ambao lam yujahidu, hawakutaka kwenda kushiriki jihadi, walam ya'tadhiru, wala hawakutoa dharura, takwenda kuaga hawakuaga. Hum ladhina hum qaumun, hawa ni watu ambao lam yujahidu, hawakushiriki jihadi, walam ya'tadhiru, hata hawakupeleka zile dharura za uongo walizopeleka wenzao. An takhallufihim, sisi tumebaki kwa sababu fulani, hawakusema, wamejiamulia tu wenyewe, hatuendi basi, imetosha. Hawa Allah nao wanawasemea watu wa vijijini, sayusibu alladhina kafaru minhum, maamuzi kutoka juu. Sasa Allah na yeye katoa maamuzi magumu kuhusu watu ambao wana maamuzi yao wenyewe mikononi. Kaagizwa jambo hataki, hata dharura hatoi. Allah anasema sayusibu alladhina kafaru minhum, itawapata wale waliokufuru katika watu hawa adhabun alimun, adhabu inayouma, adhabu yenye maumivu. Tumeambiwa tunawajibika kuwatii viongozi. Sasa agizo kutoka kwa kiongozi lina manufaa ya umma mzima kwenye jamii yetu, mtu anakataa kutekeleza. Tena kiongozi wenyewe ni mtume wa Mungu, anayoyasema sio yake, kaagizwa. Anayokataza sio yake, sio kwamba anakuoneeni choyo, kaambiwa awakataze, wewe unamgomea. Sasa mwenye maamuzi aliyemtuma huyu anasema hawa nitawashughulikia mwenyewe, niachie tu. Sayusibu alladhina kafaru minhum, itawapata waliokataa katika watu hawa adhabun alimun, adhabu yenye machungu.
Waidun lahum, haya ni makamio kwa watu hawa, shadidun, tena ni makali. Sayanalu haulai almutakhallifin, itawapata hawa watu waliogoma, waliokataa kutekeleza maagizo halali, alkadhibina, ambao ni wakadhibishaji wa maagizo halali, tena ni waongo, fi da'wa al-imani, kwa kule kudai kwao Waislamu. Ile mtu kama huyu akijiita Muislamu anasema uongo, maana si Muislamu. Itawapata watu kama hawa mukadhibin adhabun alimun, adhabu kali, bilqatli wal asri fi dunya. Allah atawatengenezea mchongo, mazingira ya kwamba hawa hapa duniani watauawa na watakamatwa wawe mateka. Si wamegoma kwenda kukabiliana na adui? Allah atatengeneza mazingira, watakuja kupigwa kwao, kwao watapigwa na watakamatwa kama mateka. Hapa duniani watapata adhabu kama hizo, wanari fil akhira, na watakapokufa, si kwamba duniani wamepata adhabu hiyo imetosha, na akhera wakenda wameandaliwa moto. Duniani Allah atawatengenezea adhabu yao hapa hapa, na akhera wanaenda motoni. Ni kama wale Banu Israili walioambiwa watoke wakapigane, wakagoma kwenda kupigana kwa kuogopa kifo. Allah akawaambia kufeni basi hapo hapo mjini kwenu, wakafa. Thumma ahyahum, alafu akawafufua, akawaambia je, hapo mlipobaki kifo hakijawakuta? Mliona mkienda kule ndo mnaenda kufa, hapa mlipobaki mlipopaona salama, je, hamjafa? Kwa hiyo Allah chochote anaweza akafanya wakati wote, mahala popote. Kwa hiyo hawa wamegoma hili, nitawafanyishia kwa namna nyingine, niwatie adabu hapa hapa duniani na akhera watakiona cha moto. Laisa ala duafai, aya hii ambayo kwa leo tutafungia darsa, onyo walilolitoa kwa wanafiki wa shamba ni kali, kwamba nitawaadhibu duniani na akhera wanasubiri adhabu kali. Hili onyo linatisha, mtu yoyote atatetemeka. Hata wale wenye dharura nao wataogopa, sema la, hapa kwetu bwana kuna watu wakorofi washatuponza. Allah akatumia istithnai, akawavua baadhi wasiohusika, akasema agizo langu hili, ahadi yangu hii ya kuwatia adabu waliobaki nyuma, sio nitawaadhibu wote. Laisa ala duafai, adhabu hii au ahadi hii haitowahusu wale watu wanaojulikana ni wanyonge. Adhuafa ni watu ambao dharura imewaruhusu wabaki. Kweli mtu mwanamme lakini anapumu, utamwambiaje akabiliane na watu? Mgonjwa huyo dhaifu, anayekwenda kule ni mtu mwenye afya. Hata matangazo ya nafasi za kazi jeshini anatakiwa mtu mwenye afya, sio unaenda kule unaangaliwa una mshipa, hutufai. Hata mshipa uwe huna, uwe uko sawa. Sasa hawa duafa hawamo kwenye ahadi hii ya Allah kwamba atawatia adabu. Wala ala almarda, wala ahadi hii ya Allah haiwahusu wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa na hukwenda, huna lawama, sharia inakutambua, dharura yako ni ya msingi. Wala ala alladhina, wala ahadi hii ya Allah haiwahusu wale waliobaki ambao la yajiduna ma yunfiqun, wanyonge katika uchumi, hawanacho cha kutoa. Mtu fakiri masikini sana, hana cha kuchangia, lakini anacho na hakuchangia, anajulikanwa, huyo ahadi ya Allah itamkuta. Anakujua wewe unacho, umegoma tu, umetengeneza dharura ya uongo, mie sina mchango wote kwa sababu sina kitu, wakati umefutika ulikofutika vitu vya kutosha. Wale ambao hawana cha kutoa hawana kosa.
Laisa ala haulai harajun, kwa hawa watu wenye dharura hamna kosa kwao. Ai, maana yake laisa ala shuyukhi almusinnin, hapana ghamidha kwa wale vizee. Aliyowaita hapa dhuafau ni wagonjwa na vizee, vizee afya zao mbaya, umri umeenda, wale hawaambiwi washike silaha wakapigane, japokuwa ni wanaume, lakini hana tena uwezo wa kwenda kukabiliana na maadui. Wala ala almarda, wala mtu mwenye maradhi hajalazimishwa aende, yeye dharura inamkubali. Alajizina alladhina, hawa ni watu wenye kushindwa kutekeleza agizo hili, ambao la yastati'una aljihada, hawana uwezo wa kushiriki jihadi, hawawezi kupambana. Liajizihim au maradhihim, hawawezi kushiriki jihadi kwa sababu ya udhaifu wao au maradhi walionayo. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, wala hapana lawama kwa wale watu ambao hawana cha kutoa. Wakiambiwa changieni basi gharama ya hichi na hichi, hawanacho, hawalazimishwi, ndo hawana cha kutoa. Ai, maana yake hawa alfuqarau alladhina ni mafakiri ambao la yajiduna nafaqatan liljihadi, hawana gharama za kuchangia kwenye jihadi. Hana gharama hata ya kusaidia kununua upanga wala mshare wala kusaidia chakula wala chochote, hana. Kwa watu wenye dharura, laisa alaihim harajun, hawana lawama, hawana kosa. Kwa hiyo hiyo ahadi ya Allah ya kwamba nitawaadhibu hawa haiwahusu adhabu hiyo, kwa sababu dharura zao zinajulikana.